Nimegundua kuwa hawa watu unaoishi nao ni hatari kwako, na wao ndo wanaoagiza watu ili wakushambulie. Hivyo kuanzia sasa unatakiwa uishi kwa tahadhari, na hautakiwi kwenda kokote bila kuwa na mimi. Mimi ndo nitakuwa nakulinda.
Lakini kama umegundua hivyo, kwani tusimwambie baba? Tumwambie mama na Lizi kama wana mpango wa kuniua. Hivyo baba atawafukuza, nitabaki salama.
Unafikiri itakuwa rahisi hivyo babako kukuamini? Kwa sababu kama unakumbuka mwanzo ulimwambia kuna watu wanakukimbiza na bado akakuona muongo. Sasa utawezaje kuliamini ili kirahisi tu tena kwa maneno? Na kama unavyomjua yule mama yako ana uwezo wa kubadilisha maneno. Hivyo lazima tuwe tuna ushahidi wa kutosha. La sivyo wewe ndo utaonekana mbaya. Kwa sababu yule mama yako ana uwezo wa kubadilisha maneno. Hivyo anaweza kukugeuzia wewe hili jambo. Kwa hiyo inabidi tupambane nao kwa akili.
Kupambana nao? Sasa sisi tutawezaje kupambana nao? Basi twende polisi.
Polisi? Polisi ndio wapi?
Kituoni. Yaani kwenye kituo cha maaskari. Yaani huku kuna watu wanalinda raia na mali zao, ambao wao ndio wanaitwa polisi. Hivyo kama mtu atakupiga, kukudhulumu au kukufanyia uhalifu wa aina yoyote, unatakiwa kwenda kumshtaki polisi. Kisha polisi watamkamata na kumfunga.
Ah, sasa.
Hivyo sasa inabidi twende polisi.
Hapana. Hatutakiwi kwenda huko kwa sasa. Naomba uniachie mimi hili swala. Nitakulinda na nitahakikisha hautopata tatizo lolote. Na nitahakikisha watu ni nia mbaya na wewe, wao ndo watahama humu ndani.
Mama, huyu mtu alisema anaondoka. Sasa imekuwaje amerudi?
Na sio kurudi tu. Yaani amerudi na anaonekana ana hasira sana. Hivi umeona alivyotokata jicho? Yaani jicho lake linaonyesha kabisa amejua kitu kuhusu sisi. Hivyo sasa hivi mwanangu, tunatakiwa tuachane na huu mpango. Na tuachane navyo kabisa mpaka tujue kwa nini amerudi. La sivyo lazima tutaangukia pabaya.
Vipi rafiki yangu? Na mbona ulisema unaondoka? Imekuwaje tena umerudi?
Nimerudi kwa sababu kuna kazi nimekuja kuifanya.
Kuna kazi umekuja kuifanya? Ni kazi gani hiyo?
Ni kazi ya kuifanya dhulma ianguke na haki isimame.
Mbona sikuelewi rafiki yangu? Kwani unamaanisha nini?
Usijali. Muda ukifika utaelewa.
Mbona umekuwa na mafumbo hivyo rafiki yangu? Wakati mwanzo hata hukuwa hivyo. Au umesahau kuwa mimi na wewe ni marafiki? Emu usiwe hivyo rafiki yangu. Niambie, ni kazi gani ambayo umekuja kuifanya? Ina maana umesahau zile zawadi zangu ambazo nilikuwa nakuletea? Na pia mara ya mwisho Zuu alikukataa na mimi ndo nikawa rafiki yako. Alafu leo unaniona mimi ni mbaya na Zuu ndo mzuri. Sawa. Nashukuru sana. Mungu pekee ndo atakayenilipia. Wewe sitaki kuniambia kwa nini umerudi? Sawa, asante. Au nikakuletea soda ndo utaniambia?
Naam.
Nikakuletea juisi na biskuti?
Naam.
Eh.
Sawa.
Wewe umewezaje kuingia humu ndani?
Unakumbuka nilikwambia kuna vitu nitakuja kukuelekeza taratibu? Ndio nimekuja kukuelekeza sasa.
Lakini vipi wakikusikia wakikukuta humu?
Usijali. Wao hawawezi kunisikia wala kuniona. Ni wewe pekee ndio una uwezo wa kunisikia na kuniona. Hivyo ondoa shaka kabisa kuhusu hilo.
Ah, sasa.
Siku ile uliniuliza hati ya nyumba ni nini? Hati ya nyumba ni kitu kinachoonesha ni nani mmiliki halali wa nyumba. Hivyo mmiliki wa nyumba jina lake linaandikwa kwenye hiyo hati. Basi kama mtu jina lake halijaandikwa kwenye hiyo hati, yeye sio mmiliki halali wa hiyo nyumba. Kwa maana hiyo basi, kwa kuwa huyu binti ndo ameandikwa kwenye hiyo hati, hivyo yeye ndo mmiliki halali wa hii nyumba. Na kama ikitokea bahati mbaya babake akafariki, basi yeye ndo atarithishwa hii nyumba. Na hicho ndicho kinachomtesa yule mama na mwanae. Na ndio maana wanapambana sana ili waweze kummaliza yule binti.
Ah, sasa alafu uliniambia wao ndo sababu ya mamake na huyo binti kufariki.
Ndiyo, ila ni yule mama peke yake. Walikuwa marafiki sana na mama yake yule binti kipindi cha usichana wao. Lakini kutokana na tamaa zake, alimsaliti mwenzie na kutembea na mume wake. Na alibahatika kupata mimba, na mimba hiyo ndo alojifungua yule mwanae Lizi. Lakini kipindi chote hicho rafiki yake hakujua kama yule mtoto ni wa mume wake. Hivyo aliendelea kuishi naye vizuri tu. Na pia mume wake aliendelea kutembea naye kwa siri na akampangia nyumba ili aishi na mwanae. Lakini kutokana na tamaa za huyu mama zilimfanya aone rafiki yake kama anafaidi kuishi katika hii nyumba, ili hali na yeye amepangiwa. Hivyo akaona ni bora muue rafiki yake ili yeye na mwanae wapate nafasi ya kuingia huko. Lakini baada ya kuingia humo ndani akaona haitoshi, anataka imiliki hii nyumba kabisa.
Oh, Sami. Karibu.
Asante.
Hata hivyo baba hayupo. Amesafiri. Kwani hakukwambia?
Aliniambia hivyo nalifahamu hivyo. Alafu hata hivyo sijamfuata yeye.
Oh. Kumbe hujamfuata baba. Basi bila shaka umenifuata mimi. Basi haina shida. Mimi nipo. Wewe sema tu tunaelekea wapi?
Oh. Nashukuru kwa ukarimu wako. Vipi Zuu nimemkuta?
Hapana, hayupo.
Ah, basi sawa kweli.
Oh, Zuu. Kumbe ulikuwepo. Nilijua umetoka.
Zura, mambo?
Poa.
Samahani, nilikuwa nipo nyumbani, sasa nimejiona nipo bored mwenyewe. Sasa nikaona nitafute mtu wa kupiga naye story mbili tatu. Ndio nikaona nije tupige story kama utojali lakini.
Sawa, haina shida, karibu.
Asante.
Zuu, utajutia kwa hili. Subiri uone.
Wekulwa, njoo. Wekulwa, njoo kae hapa. Sam, kuja ni mwe yule chizi ana tabia kutoroka, nakuja.
Sawa, haina shida.
Wekulwa, si nilikuita mbona umeondoka? Wekulwa, sina kuuliza wewe au?
Mlikuwa mnaongea nini na yule jamaa tena huku mnacheka cheka?
He, Kulwa, mbona umeniuliza hivyo? Yaani unavyoniuliza kama vile ni mpenzi wangu au mwenzetu unanionea wivu. Basi usikasiriki mchumba wangu. Yaani ulikuwa hata siongelee kitu kibaya. Tulikuwa tunapiga tu stori za kawaida.
Ah, Sasa
Hey! Kumbe ni kweli unanionea wivu. Makubwa.
Mbona umetuita wakati mamako ametuambia tu stop hii kazi kwa muda mpaka pale atakapojua kwa nini yule mtu poli karudi, na amesema anaonekana amerudi na hasira sana, hivyo anahofia asije kuwa amegundua kitu kuhusu mipango yenu, ndio maana ameamua tu stop kwanza.
Nimewatafuta kwa sababu nataka muendelee na hii kazi. Binafsi sioni sababu ya kuistopisha hii kazi. Hivyo nataka muendelee mlipoishia.
Tuendelee tulipoishia? Tunaanzaje kuendelea tulipoishia wakati bosi wetu ametuambia tu stop hii kazi?
Mimi ndo nitakuwa bosi wenu kuanzia sasa. Hivyo mtakuwa mnachukua oda kutoka kwangu.
Tuchukue oda kutoka kwako? Na vipi kuhusu malipo?
Nitakuwa nawalipa mimi. Kwani mkifanya kazi na mama huwa anawalipa shilingi ngapi?
Tulikubaliana tukikamilisha hii kazi atatugea milioni 5. Lakini hapa katikati alikuwa anatugea posho ili tuendane na spidi ya kazi.
Basi sawa. Nyie endeleeni na kazi.
Sasa wewe utapata wapi pesa za kutulipa sisi?
Hilo niachie mimi. Nyie endeleeni na kazi.
Oa. Hivi wewe unamuelewa yule mtoto? Yaani sisi tufanye kazi afu bosi ndo awe yule mtoto? Sikucheza huko.
Mbona mimi sioni tatizo? Maana kazi tunafanya kwa ajili ya kupata pesa. Na yule binti anatupatia pesa. Hata tukisema awe bosi ni sawa tu. Mimi sioni tatizo.
Sasa bosi akijua itakuwaje?
Bosi anajuaje sasa? Sisi hapa tunapiga mshindo kimya kimya. Na bosi akirudi tunaenda kupiga naye kazi kama kijatokea kitu.
Basi sawa. Ngoja tusubiri mpaka atoe posho. Hapo ndo tutajua kama yupo serious au la.
Hayo ndo maneno sasa.
Kula buku mshenzi, unapaki bajaji hapa, taa imebomoka, breki hakuna, fire extinguisher hakuna, ufunguo umeacha hapa hapa pia kosa. Dereva gani? Umeenda VETA wapi? Kazi mzumbwi ya? Akusubiria hapa nikuandikie faini zako 320,000. Alafu unaingia mjumbani unajisaidia. Pumbavu wewe. Nakusubiria hapa nje, ukitoka kazi unayo. Leo umekutana na askari Nyani Ngwengwe Ngulu man Buffeto. You are last man together from Ikolongaze Chones. Kudadeke nimeenda depo kwa wauni kama nyie, hasa hapo umeakanyaga. Iwe bwimbwi, iwe pepeta. He, kazi unayo. Nakusubiria hapa kwenye ngalangala lako. Aise wewe unajisaidia nini huko? Hebu toka haraka haraka, umekula fulwa au zambarau? Kazi unayo. Nipo na wewe. Nakaza mwanzo mwisho na kusubiria. Alafu wewe ukishamaliza unachambia nini? Hakuna hata maji. Olako utoke humo unanuka kinyesi. Utanieleza vizuri mimi afande. Nakusubiria kwa hamu sana. Nini?
Sogea, sogea. Sogea hapa.
Sogea hapa wewe. Wewe unanichukuliaje?
Kumbe wewe udugu wangu.
Vipi ofisa? Mbona kelele nyingi?
Kumbe udugu wangu. Alafu wewe endelea tu kukata gogo. Nilikopo na kufananisha, so wewe nilikuwa naongea na Kova.
Vipi tena mdogo wangu? Mbona imekuwa ghafla?
Kaka, kuna kitu nataka unisaidie.
Ni kitu gani hicho?
Baba yangu amemwandika yule binti Zuhura kwenye hati ya nyumba na mali zingine. Hivyo mimi sina chochote kile nilichoandikwa.
Na kwa nini amefanya hivyo?
Eti kwa sababu zile mali amechuma na mama yake Zuhura.
Hapana, hiyo sio sawa. Alitakiwa aandikishe wote nusu kwa nusu, kwa sababu na wewe pia ni mtoto wake. Hata kama zile mali hakuchuma na mama, lakini na wewe zinakuhusu pia. Kwa hiyo unataka mimi nikusaidiaje?
Na mimi nataka nifanye kama ulivyofanya wewe kwa baba yako, mpaka ukalisishwe hizi mali.
Unamaanisha unataka kumuua Zuhura?
Ndiyo, na majambazi nimeshawatafuta. Hivyo naomba unisaidie pesa tu za kuwalipa.
Mbona hii issue ni hatari sana kwako? Kwa nini usingemwachia mama ifanye?
Sitaki mama ajue kuhusu hili, kwa sababu mwanzo mama ndo aliwapa kazi hao majambazi. Ila kuna vitu vilitokea hapo katikati vikamfanya mama amue kuacha kwanza. Ila mimi nataka niendelee kuipambania peke yangu. Kisha nikifanikisha ndo nitamwambia mama.
Kwa hiyo wamekwambia ni shilingi ngapi ya majambazi?
Wameniambia wakikamilisha hii kazi ni milioni 5. Ila hapa katikati inabidi niweze kuwapa posho ili waifanye hii kazi kwa haraka.
Okay. Baadaye nitakutangulizia 200,000 ili uweze kuwatangulizia hiyo kwanza. Hizo zingine nitakupa baadaye. Sawa?
Sawa.
Mtoe kinyago. Ah, ndo mnajifanya mmekolea namba au sio? Oi oi. Labda niwaambie kitu kimoja. Huyu Liz mimi ni mdogo wangu. Na nimehitaji kuonana na nyie kwa sababu najua nyie wauni mna tabia ya kumgeuka mtu haraka sana. Sasa nimefanya hivi ili muweze kujua kwamba Liz nyuma yake kuna nani. Sawa wakuu? Hiyo 200,000 mliopewa tumetanguliza kama kianzio cha kufanyia kazi. Kwa muhakikishe kazi yetu inafanyika kwa haraka sana. Na sihitaji kuona kitu chochote kinafanyika kibaya, ila kumgeuka mdogo wangu au kumtapeli hiyo pesa. Na endapo kama mtathubutu kufanya hivyo, basi tutakuja kuongea kwa lugha nyingine. Nadhani tumeelewana. Nahitaji kazi iwe na matokeo chanya, tena matokeo ya haraka sana. Kwa hiyo ninawategemea na ninawaamini.
Sawa bosi.
Oa. Posho ndio hiyo tumeshaipokea. Hivyo hapa inabidi tuanze kuifanya hii kazi ya watu haraka iwezekanavyo. Ila sasa hivi naona tubadilishe mbinu. Tusimpige tena kwa kutumia silaha. Sasa hivi tutumie ngumi. Huenda silaha haimuumizi, ila ngumi itamuumiza.
Hivi wanajisikia wanachokiongea? Hivi yule mtu kwa jinsi anavyopiga mawe Wewe unataka tumsogee karibu na tumpige ngumi. Wewe kuweza? Unataka tutoe macho?
Hapana Misondo, hatuendi kichwa kichwa, bali tumtengenezee mitego. Mimi nitajitokeza mbele yake na kumchokoza, alafu wewe kwa kuwa una nguvu na mwili utamnyetea kwa nyuma na kumkamata, kisha unambana kwa nguvu asitoke, alafu mimi nitakuja kumtia vikombe, yaani nampelekea mikono kweli. Hapo sasa ndo tutajua aumia au la, na kama ataumia hakuna kustop, ni kumsukumia mikono mpaka afe.
Alo. Ndo anakaribia kutoka hapa, hivyo kuweni makini.